Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin. Unajua leo siasa ni tofauti, si ile tunapiga kila siku. Because saa hii naona wananchi wameanza kuangalia mbele. Na hiyo ni ukweli.
Mm-mm. Ok en. Ok en.
So acha niseme hivi.
Ok en. Ok en. Rita matin.
Niliwaambia vizuri sana wakati nilianza kusupport William Samoei Ruto, walikuwa wanaonanga ati Engineer Kevin ni mjinga.
Ok ogochona, ok en. Dong' naoroni anyiso hebu shika hii simu. Ineno?
Ati Engineer Kevin hafikiri.
Ineno?
Ati wakienda Central watakuja kufukuzwa. Hata Ruto atakuja kufukuzwa huko. Leo peke yenu mumeona na macho. Kila mtu ameona. William Ruto hata saa hii bado ako Central anafanya campaign. Saa hii vile naongea na wewe saa hii. Wale wameweka yeye huko leo ameingia na roho safi. Wakikuyu si ile tunajua kama huyu Ngodha tena. Huyu mtu anakuja kudanganya sisi hapa, huyu Ngodha tena ati Wakikuyu hawataki Ruto. Anataka mimi kama Engineer Kevin nitoke kwa serikali ndio Ruto aingize Wakikuyu tena yote vile walikuwa wameingiza last time. Hatutoki. Hiyo kora yenyu tumejua. Wajaluo, Waluya, kabila yote Kenya mzima, mkuwe ndani ya serikali because serikali tuko Kenya kama Wakenya wengine. Leo wametoa uchi yao na Wakenya wameona. Mimi siwezi ongea mambo ya Gachagua ule mwende wazimu. Gachagua yeye mambo yake siwezi ongea because Gachagua yeye alikuwa impeached na yeye si deputy president Kenya hii. Ana nyota.
Yawa.
Na Gachagua hujui hata by tomorrow utasikia kwa house arrest. Because yeye anachochea Wakenya lakini hakuna kitu ambaye anafanyia Wakenya. So ngoja nirudi kwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, mimi wakati nilianza kuimba William Samoei Ruto, mimi nilikuwa naona mbele. Because unajua maendeleo ya Kenya ikifanywa lazima ifanywe na kusupport mtu. Hii si kama US bwana. Lazima unibembeleze, ulambe mwili yangu yote nikupe. Hiyo ndio Kenya inaendelea hivyo. Ni ukweli. Huwezi komesha Kenya hii saa hii mpaka ukufe. Saa hii lazima tusupport William Samoei Ruto 100%. Ni hata sisi tupate maendeleo Luo Nyanza, tupate maendeleo Western, tupate maendeleo Coast, tupate maendeleo Kisii, hata Somali huko huko Mandera. So mimi nataka niambie marafiki zangu wa Kikuyu, because mimi nafanya nao, wanajua ni mwanasiasa. Mimi napiganga paka kwa kazi. Msikuje kubeba sisi ufala. Hujaona William Samoei Ruto hata ziara ambayo ametembea Central, hujaona mali ambayo amerushiwa mawe. Umeona leo? Lakini nyinyi wajinga Wajaluo bado nyinyi mnafikiria mahali mlitoka ati nyinyi ni bingwa, mnatembea ati na kifua kwa Nairobi ati imefura kama ndege, kama kunguni. Ati unasema ati William Ruto ni must go. Mbafu nyinyi. Hakuna mali Ruto atakuja kuenda. Ruto tutakusupport 100%. Nyinyi kama ni wewe ndio utaki, funga tu virago yako pole pole, ufanye nini? Enda. Na Uganda iko karibu. Hata kuna visa, enda Uganda. Hapa ama enda Sudan, Wajaluo wataki Ruto, aende Sudan mahali tulitoka huko. Na huko pia kuna vita, kuna Riek Machar na wao watu huko. My friend, lazima usupport Ruto kama wewe ni Mjaluo, upende usipende. Kama utaki, jizika kama uko hai. Because tumechoka kukaa bila barabara. Tumechoka kukaa na viongozi ambao inatakikana. Huko Luoland tumechagua viongozi wajinga zaidi. Kuna viongozi wengine wameretire kwa serikali, wanakuja na pesa, wanawapea pesa, mnachagua tena. Mnawacha viongozi ambao wanaweza wasaidia, alafu tena leo tunakuja kuanza kulia. Mimi nataka niwaambie leo Jacaranda hapa. Mimi ni mwanasiasa, mimi nimeandikwa kazi. Sijaisema hapa hivyo. Kuna watu wengi hapa wamesoma hata kuniliko. Kuna wale wako na masters. Hapa Jacaranda hapa. Kuna wale wako na PhD. Huyu ndugu yangu amesoma zaidi huyu. It's true. Lakini ana ile kazi ambayo anaweza fanya kulingana na masomo yake, because wale tulichagua ni wale fake leadership.
Goda uko na PhD.
Mnaelewa? So mimi nataka niseme ukweli. Kutoka kwa governor, kutoka governor, kutoka mbunge mpaka chini mpaka MCA. Hao viokora wote, hao wajinga wote wanaenda nyumbani. Mimi hakuna governor yote ambaye na support saa hii. Hakuna hata mbunge ambaye na support saa hii. Hata MCA. Wote lazima waende tuchague mtu. Mtu akikuja na ODM, ulize wewe ulifanyia wananchi nini?
Wewe ni sycophants wa ODM ama unafanyia wananchi nini? Lazima utuambie, wapange line. Wewe uliajiri wale wote paka hapa. Mimi sasa ni maskini vile niko sasa. Mimi napata pesa kidogo. Mimi nafanya kazi ya kampuni. Lakini unaweza pata nimeajiri watu 10. Ile kidogo niko nayo. Si kazi ambayo ni permanent hapa unaweza. Hata kama ni kidogo, hata kama ya kampuni, hata kama ni 15,000, unapata nimeajiri watu 10. Wewe ya mabayo ulisaidia MC hapa Magoba, amekuandika wapi? Kazi yako ni kupiga nduru hapa. Hey! Hey! Na mvua ikinyesha nyumba inajaa nyumba kila mahali. Maji inajaa nyumba mpaka juu unakaa kuna watu kule Victoria. Haya, mtu hapa tulichagua MP wetu tunapenda sana Babu Owino. Babu Owino lazima ufanyie hao vijana maendeleo. Lazima hao vijana wapate kazi Jacaranda because hao ndio watu ambao wanakusomea kura yako. Mimi siogopi kusema. Si handout. Tunataka kazi ya kwa mambo ya siasa kwa ajili vijana. Because mnaenda shule every now and then watu wana graduate. Kuna wale wanamaliza class 8 pia lazima wakule, lazima watafutie mahali ya kukula. Kwani hao wana tumbo, hatajasoma. Lazima wakule. Wale wanamaliza form 4, colleges, polytechnic, hata wale wajaenda lazima wakule. Mimi nataka niwaambie hapa leo, wananchi, media, watu wafungue akili. Lazima 2027 lazima tuchague vile wale viongozi ambayo inasaidia wananchi. William Samoei Ruto ndio president saa hii mpaka miaka 5 hizi. Wakati nafika 2027 yeye akikuja kutafuta kura mimi namsupport. Nitakuja nimuulize, wewe William Ruto ulichaguliwa na wananchi, wewe ulifanyia wananchi nini? Mimi namsupport, lakini kama kuna kitu ambayo amefanyia wananchi, mimi siwezi msupport. Because hata mimi nitaki lawama. Yeah. Mimi sitaki kwangu kuje kwangu anze kuninyonga kwangu ati niko na sina. Lazima niambie engineer, mimi nilisema barabara hapa Jacaranda ndio hii. Hii shule ulisema utajenga Jacaranda ndio hii. Affordable housing mimi nalipa every month yangu ndio hii, kuje muangalie. Kama kuna home. Raila Amolo Odinga, kama umekaa ndani ya serikali, saidia wale watu ambao wanataka kazi. Na umake sure serikali imefanya kazi yake. Si kukuja, si kukua kwa serikali na kufura kama kuku. Hii hakuna. Lazima watu wasaidike. Watu ni wengi, sina maneno mingi. Thank you. Ongea.